Ikiwa ni msimu wa likizo, nami nimetenga kiasi fulani cha fedha kusudi kwenda sehemu tofauti. Basi nikafanya safari mpaka jijini Mwanza, lakini sikupenda kukaa mjini, nikasema niende kijijini, labda kuna jipya. Basi nikaamua kupanda meli kwenda mpaka Ukerewe. Nilipofika makao makuu ya visiwa vya Ukerewe, nikakuta napo kumbe ni mjini. Nikapanda tena meli kwenda katika kisiwa cha Ukara ndani ya visiwa vya Ukerewe. Nikakutana na stori walipo jiwe linalocheza, ndilo naloliona kwenye video hapo. Kwa mguu kwa kulitingisha kidogo tu linaanza kutingishika, japokuwa lina ukubwa na uzani wa kutosha. Cha ajabu, watu wa huko kijijini Nyamanga wanaamini hilo jiwe ni babu yao na huwezi kwenda bila kutoa kafara hapo. Nikasema ngoja nikajionee maajabu. Nikafika huko na kuona yote ambayo nilisimuliwa na mengine. Kwenda kwa jiwe hili kuna njia mbili, za kupita wanaume na za kupita wanawake. Wanaume wakipita kwenye njia ya kupita wanawake haina shida, ila mwanamke akipita njia ambayo wanapita wanaume, damu za mwezi hutoka bila kukoma. Pia katika kisiwa hiki kuna stori kwamba upo mti ambao ukidondosha majani yake tu yakaingia ziwani, basi hapo hapo hubadilika na kuwa mamba. Kati ya stori tatu ambazo nimezipata kwenye kisiwa hiki cha Ukara, moja ina ukweli wa kisayansi ndani yake. Yaani wanasayansi wanaweza kusema sababu kwa nini inaweza ikatokea. Nayo ni ile ya kwamba mwanamke akipita katika njia ya mwanaume ya kuelekea kwenye lile jiwe, basi anatokwa na damu za mwezi bila kukoma. Kufahamu zaidi undani wa stori hii, subscribe, share, comment and like. Shao Digital for life.